Heshimu. Kwa hiyo kumbe wenzetu wanajifunga tu kwenye sheria, wanashindwa kufahamu ya kwamba what matters, kinacho matter, kilicho makini hapa, kuna sheria na kuna uhalali. Kiingereza tunasema kuna legality na legitimacy. Legality is what is written in the law. Umejua sheria ni kilichoandikwa kwenye sheria. Uhalali ni kile tumekubaliana kama jamii ya watu. Huu wimbo wa taifa unasimama bila aibu, unasema tutavuruga chochote kile ambacho hakijaandikwa. Mimi nawaachia Watanzania, hiki ndio chama ambacho kabla hakijaomba dhamana kishabadili wimbo wa taifa, kimefanya wimbo wa chama chao. Sio kama unanielewa vizuri. Sasa hebu jaribu kufanya lisilofikirika na lisiloweza kutokea. Unanielewa? Kabla hujaomba dhamana ya kuwa kiongozi wa nchi hii, ushabadili wimbo wa Watanzania, umeufanya wimbo wa chama chako. Kwa hiyo Watanzania pale, sijui mnanielewa, wanabaki na nini? Mimi Watanzania naliacha hili kwenu, limetuuma sana. Tufanye siasa, lakini tusiguse vitu ambavyo vinatambulisha nchi na taifa la watu wanaitwa Watanzania. Halafu bila aibu tena kwa kujimwamba fai, mnatoka mbele mnasema mko sawa. Msomi yoyote wa sheria atanielewa nikisema iko maana kubwa kwenye legality na legitimacy. Na ufahamu wakati mwingine si kila kitu ulipata uhalali wa kisheria kitapata uhalali wa namna tumekubaliana kama jamii ya watu. Kwa viongozi kilicho kikubwa zaidi ni uhalali, legitimacy. Kwa viongozi tunaotoa dhamana, tunaopewa dhamana kuongoza na wananchi, kilicho maana zaidi ni legitimacy, uhalali. Ukijifunga kwenye sheria ukasahau pia kwamba vinakwenda sambamba na uhalali, ni sawa na yule mbuni aliyedumbukiza kichwa kwenye mchanga akiamini amejificha na mwili wote huko nje. Ni bahati mbaya sana. Narudia tena, ukiwa na ndugu yako hasara, omba kwa Mungu isitokee. Hizi ndio sehemu ya hasara hizo. Ni kweli demokrasia ni nzuri, tunaipenda. Mimi ningetamani sana msajili wa vyama vya siasa azungumze lugha ya kueleweka zaidi, kwa sababu kama sisi tukikosea na tukaambiwe, na wenzetu wakikosea na wakaambiwe. Wimbo wa taifa, halafu unatoka kwa jeuri unasema hebu watuambie sheria iliyovunjwa. Ndugu wanahabari, hili mtufikishie kwa Watanzania, limetuuma sana. Wimbo huu si wa CCM, wimbo huu si wa Mbowe na wenzake. Huu wimbo tunaimba tukiwa katikati ya vita, tunaimba wimbo huu. Huu wimbo tunaimba tukiwa katikati ya mapigano. Huu wimbo ndio huwa kiunganishi chetu kimaombi kati ya taifa hili na Mungu wa mbinguni. Hii corona, tulienda kusali sisi, tulikwenda kusali hapa siku tatu, tunaomba Mungu atuepushe na corona. Makanisani na msikitini tunaimba hii nyimbo kwamba sisi tuna dini tofauti, lakini wewe Mungu wa mbinguni bariki wa Tanzania. Leo mnachakachua wimbo, unatia maneno ya chama chenu, chama ambacho hata uhalali hakina. Tunacho tu kwa sababu ndio demokrasia hii, unajua utafanya nini demokrasia, lakini basi utafanyeje? Ndio kama hivi nishasema, ndugu yako hasara unafanyeje? Muombe Mungu akusaidie na ambadilishe mwenyewe, kwa sababu kwa kweli mtu akiwa hasara abadiliki, na ndio chama hichi ndio kiko hapo, unafanya nini? Lakini Watanzania, tazameni, mtu kabla hajapata dhamana anaanza kubadilisha vitu vya kitaifa, anafanya vya kwake kwenye chama chake, chama ambacho sitaki kuzungumza maneno mengi sana leo kwa sababu sifa zao kubwa zinafahamika.
Kubwa zile zile za msingi zinafahamika, hatuna haja ya kuzieleza hapa leo na tusipoteze muda mkubwa. Jambo la pili ambalo ni mwendelezo wanafanya hawa jamaa ni kubeza kila linalofanya la maana, wanabeza. Sasa juzi jana mwimbo wa taifa wameubeza, wameudharau, wameuteremsha kwenye chama chao ambacho hadhi yake hakuna hadhi yake ya chini mno, yani hivyo wameuteremsha kwenye kiwango hicho. Wawaombe radhi wa Tanzania, ila mimi najua hawataomba radhi, na kama mnabisha na tubeti hapa, hawataomba radhi wale, hawataomba radhi. Ni desturi yao. Mimi tumeshiriki nao chaguzi nyingi, wanavunja sheria, wanaambiwa rekebisheni, hawafanyi. Na mbaya sana, juzi wanazungumza hii mambo ya kugombea gombea na nini, jambo la kisanii sanii hivi. IC wamemsema vibaya kila mtu kwenye nchi hii juzi. Majaji wote hamna kitu. Wanasema pale jana juzi, wanasema hivyo. Mifumo yote tumejiwekea hamna kitu. Sijui nini nini. Hiyo chama hiki ni tatizo. Tatizo kubwa. Na hawatachelewa kwenda kukatakata vipisi vipisi hivi, kuedit kwa maana hiyo. Tulipojenga miundombinu mikubwa ya barabara, unajua walibeza eh? Tulipojenga miundombinu mikubwa ya barabara, barabara kote, madaraja makubwa, eti kuna hiyo flyover na ndugu yao amepona juzi, amerudi hapa, wamempitisha kwenye flyover kule, wamezunguka naye hivi, umenielewa? Wakaona pale, lakini huwa hawaoni hilo. Wamesema yale ni maendeleo ya vitu. Hivi watu wanatoka Ukonga kuja mjini hapa, wanaopita pale juu, unasema maendeleo ya vitu? Dharau. MV Victoria imetengenezwa, imekuwa mpya kabisa, inakwenda Bukoba na kurudi kwa masaa 6. Inabeba ndizi, ile ndizi inabebwa kwenye malori 120,000, zile zinabebwa kwenye MV Victoria 20,000. Unaita ile maendeleo ya vitu, si ndio? Nchi ilikuwa haina ndege hata moja, ilikuwa ina ndege moja ndogo mbovu. Sasa tuna ndege 11 zinakwenda kila pahala katika nchi hii. Juzi na watu wa Ruvuma nao inaanza kutua Bombardier pale. Unasema yale maendeleo ya vitu, au sio? Kwa sababu mule tunapandisha nini? Mbuzi kwenye zile ndege. Unajua kuna vitu hawa jamaa, nakwambia hiki chama mimi kwa kweli ndio hivyo tena, tunatakiwa tusiwe na uvumilivu, si ndio? Unaitaka ustahimilivu wa kisiasa. Yaani kuna lugha fulani kwenye siasa huku ni ngumu sana, nyie hamjui tu. Ni ngumu mno. Bwana mnatakiwa kuwa na political tolerance, yani ustahimilivu wa kisiasa. Unakuwa na mtu kama huyu. Tumejenga vituo vya afya vilikuwa 115, sasa ni 1000. Vipya 487. Wamama, vijana wetu wa kike, mashangazi, mama wadogo, mama wakubwa, wake zetu, sisi wanaume tunamshukuru Mungu, unanielewa? Wanajifungua kule kwa salama. Tumepeleka madaktari zaidi ya 1000 kote, ili mama anapohudumiwa pale kwenye kituo cha afya anahudumiwa na mtu ambaye weledi wake uko juu ya viwango tumekubaliana. Wanasema vile maendeleo ya vitu yale, au sio? Maendeleo ya vitu. Basi siku hizi tunawatajia tu. Vipi lile interchange la pale Ubungo? Ukiinuka unainuka hivi afu lingine linapita juu. Maendeleo ya vitu, si ndio? Wale wanaoinuka hivi nani? Mijusi, si ndio? Mimi sijui, yani hawa jamaa Mbowe na chama chake wamefikia kiwango ambacho it's unfortunate, it is very sad and a disgrace to our country. Aibu, bado tutafanya nini? Ndio tushakuwa nao demokrasia bana, ndio inaitwa gharama ya demokrasia. Unakuwa na lichama hapa linafanya kila aina ya madudu, tena mengine ya kihuni, lakini unabidi uishi nao. Political tolerance, ustahimilivu wa kisiasa. Na mimi niwaambie tu wa Tanzania, tutakaposhinda huu uchaguzi kwa kishindo, watuelewe. Hawajafahili na Mungu wa mbinguni. Hii corona siwenda kusali sisi, tulikwenda kusali hapa siku 3. Tunaomba Mungu atuepushe na corona. Makanisani na msikitini tunaimba hii nyimbo kwamba sisi tuna dini tofauti, lakini wewe Mungu wa mbinguni bariki wa Tanzania. Leo mnachakachua wimbo unatia maneno ya chama chenu, chama ambacho hata uhalali hakina. Tunacho tu kwa sababu ndio demokrasia hii, unajua utafanya nini demokrasia, lakini basi utafanyeje? Ndio kama hivi nishasema, ndugu yako hasara unafanyeje? Muombe Mungu akusaidie na ambadilishe mwenyewe, kwa sababu kwa kweli mtu akiwa hasara abadiliki, na ndio chama hichi ndio kiko hapo, unafanya nini? Lakini Watanzania, tazameni, mtu kabla hajapata dhamana anaanza kubadilisha vitu vya kitaifa, anafanya vya kwake kwenye chama chake.
Chama ambacho sitaki kuzungumza maneno mengi sana leo kwa sababu sifa zao kubwa zinafahamika, kubwa zile zile za.